Nini?
Piga uninyang'anya mtu.
Umeniacha peke yangu bure. Uliniahidi kwamba tutatimiza malengo yetu. Tena sasa umeniacha kwa viatu. Leo lazima nikutembelee kwako. Lazima nikaongea aliyokuwa.
Amadi. Amadi mkangu.
Oh, wow.
Hivi mkangu. Asante, mbona nimegonga sana mbona?
Pole pole, niko kia pole.
Nimegonga sana. Asante mkangu, asante. Asante sana.
Pole na safari.
Ah, asante mkangu. Umeshindaje?
Salama za utokako.
Ah, safi kabisa.
Pole.
Asante.
Wewe hujanipata zawadi?
Ah, mke wangu, maisha tunajua. Ah, nimechoka, kuna kitu kinaniumiza sana kichwa. Sana.
Nini sasa?
Unajua toka tumefanya lile tukio hadi leo na hakuna mafanikio yoyote. Kwa kweli naumia kichwa. Inaniumiza sana kichwa mke wangu. Kwa sababu mganga alishakwambia tumtoe mtoto, mtoto tumemtoa, lakini kinachoniumiza kichwa zaidi hadi saa hizi sioni dalili yoyote ya mafanikio. Hadi leo sioni dalili ya mafanikio. Inaniumiza sana kichwa. Inaniumiza kichwa kwa kweli.
Pole, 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 pole.
Najaribu kupoa.
Naelewa, mimi nakuelewa vizuri sana. Kama alivyotuambia mganga, usio na hofu naye. Sio, unanielewa baba Di?
Najaribu kukuelewa na kusikiliza.
Nisikilize vizuri na mnielewe vizuri. Lakini hata hivyo baada ya siku 7 itabidi tuwachukue marafiki zake Di wale twende kule makaburini.
Ah, mganga alisema hivyo kwamba
Baada ya siku 7 tuna nini, tunakusanya wale marafiki zake wale, marafiki zake Di. Tunaenda nao wapi? Makaburini kule.
Kwa hiyo nahisi kwamba tukifanya hivyo ndo kila kitu kitakuwa sawa.
Kila kitu kitakuwa sawa. Ondoa shaka mume wangu. Nini sasa?
Mama Di, hivi una uhakika kwamba hamna kitu chochote au jambo lolote litakaloweza kutuzuia katika hili?
Hamna bwana baba Di. Mbona mimi nakuelekeza kila siku? Kama alivyosema mganga kwamba hapa kinachotakiwa tusije tukabeba kitu chochote ambacho alikuwa anakipenda nani mtoto wetu. Umeelewa?
Najaribu kuelewa mke wangu.
Nielewe tu vizuri. Yaani hapa cha msingi tusibebe chochote ambacho mtoto wetu alikuwa anakipenda. Umeelewa?
Sawa mke wangu.
Kila kitu kitakuwa tu sawa. Usijali mwanangu.
Najaribu kuelewa, nitakuelewa mke wangu, hamna shida.
Usijali, kila kitu kitakuwa tu sawa.
Sawa. Haujapika chochote wala mama, nimechoka kweli, niko toka.
Mbona chai
Kidogo tu mimi mwenyewe mke wangu. Nimechoka, nipashe tu tumbo joto.
Hamna shida. Chai iko sawa.
Ah, sema. Haya maisha bwana. Maisha bwana bila fedha haya sawa sawa na bure.
Hamna.
Sawa sawa na bure kabisa mke wangu. Wewe unaona unavyoteseka. Mimi natamani bwana uwe na maisha mazuri.
Kweli?
Eh, uwe na maisha safi.
Ngoja nionje kama ina
Onja mke wangu, hamna shida. Ungenionyesha kwanza kidogo mke wangu.
Wewe nao unapenda kudeka.
Nimechoka mke wangu.
Jamani, Hamna, mbona ya kawaida?
Mke wangu, mbona ya moto sana? Nataka uniunguze.
Pole, nilikuwa nimeweka kwenye chupa.
Au nataka na mimi nife mali mke wangu.
Ah, bwana, hamna, nikutoe hamna. Sio hivyo bwana.
Basi naomba tu nini mwenyewe, maana mimi na wasiwasi, usio kanitoa na mimi afu ubaki nazo zote wewe.
Sawa. Hamna bwana. Ah, sio.
Mpenzi wangu, mbona upo hivyo?
Siwezi kuwa sawa mume wangu, siwezi kuwa sawa.
Kwa nini?
Wazazi wangu, au unajua wazazi wangu wameniletea mwanamke wa kumwoa. Sikuwa nataka nikwambie kwa sababu nilikuwa sitaki kuumiza hisia zako. Wazazi wangu wameniletea mwanamke mwingine pale wa kumwoa, sijui nafanyaje na wananilazimisha sana, lakini mimi sina hisia na huyu mwanamke. Hisia zangu zipo kwako mimi.
Vipi sasa kuhusiana na mimi?
Sita. Lakini Kende, mimi nakupenda wewe na unajua hilo, unajua kuwa nakupenda.
Sawa, najua unanipenda na wazazi wako wanakulazimisha kuwa umuoe huyu mtu, utafanyaje sasa?
Nisikilize, niachie mimi sawa, niachie mimi, najua nitafanyaje. Sawa, nataka utabasamu sasa. Bye basi, sio nakupenda.
Na wewe kila siku kofia hiyo hiyo tu, kwani unaoshaga hii jamani?
Unajua kofia mimi naipenda,
Ah, wewe amna bwana, hii leo ni original kwanza, mimi nikaiosha afu nitakubebea jioni.
naipenda. Mimi nitatembea hivi?
Eh, mbona umpendeza kweli, tena umpendeza.
Ah, kwa unaondoka nayo?
Mm.
Tulia, tulia. Nini?
Baba,
Nataka kukimbia nini?
Anataka kukimbia nani hapa mzee?
shikamoo.
Mtoto mbona pasua kichwa? Shikamoo, msalimie baba yako. Ona baba kama nini? Msalimie baba yako. Kwa mtoto mbona uelewe kila siku nakukana kitu kimoja?
Ken.
Kwa nini? Kwa nini unataka kunielewa?
Baba, kwani kuna shida gani?
Nakwambia kila siku mwanamke achana naye. Tafuta mwanamke mwingine. Mbona mwanamke yuko tunakutafutia? Leo mtaki naye tena.
Sina hisia naye baba. Huyu ndo mtu ambaye nina hisia naye na nampenda.
Wewe unafikiri wote tunavyooa mimi mama yako muda namuona, nilikuwa na hisia naye.
Binti vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Wewe ni nani?
Naitwa Kendi.
Kendi.
Ndio.
Mbona upo kwenye kaburi la mwanangu vipi?
Ni rafiki yake na Dwei.
Na rafiki na je?
Ndio.
Mwanangu, hapa sisi tumefika kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo kama vipi ndio tuunganike hapo tumfanyie ibada. Sawa. Ujambo lakini?
Jambo.
Haya, sawa. Njoo tukae hapa.
Wewe binti, umefuata nini? Umefuata nini huko? Wewe binti, huyu amefuata nini huko?
Huyu baba Dini.
Ha?
Badi, chonde nakuomba mimi mke wako.
Nisingependa afike huko. Jamani, tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Tunashukuru sana kwa kututia sapoti. Tulifika kufanya ibada kidogo, pia tulibeba na chakula. Kwa hiyo baada ya kumaliza ibada, tutaendelea na mgawanyo wa chakula. Tukishamaliza kula, basi tutawatangazia utaratibu ambao unaendelea. Lakini tunashukuru sana kwa kupoteza muda wenu kufika huku na kukaa na sisi hapa. Tunawashukuru sana. Nilikuwa naomba ile mishumaa. Amadi, ungefika unisaidie kuwasha kidogo. Naomba na kiberiti.
Sawa. Okay. Mbona vizuri peke yangu? Ibada. Ana. Mama wake. Ndio ile yake. Ibada. Ndio. Mbona vizuri peke yangu? Ibada. Ana.
So jamani, tungepata chakula kwanza kwa saa hizi, alafu tukishamaliza basi tutaendelea na utaratibu mwingine. Naomba nani mtuonyeshe ushirikiano, mgawe chakula hapo ili tuendelee na taratibu zingine. Karibuni sana.
Karibuni jamani, karibuni.
Nani amebeba kofia? Nani amebeba kofia? Kama mkipita na kofia, nani amebeba kofia? Nani amebeba kofia? Kofia nani amebeba huku jamani? Wote kama mkipita na kofia. Nani amebeba?
Mliniua kwa tamaa zenu, mkataka mali kwa damu yangu. Sasa leo ni zamu yenu, nitalipa na nitalipa.
Drey! Nimekukosea nini mimi Drey? Drey! Mimi sikuwa rafiki yako Drey. Drey, Drey! Drey! Drey, Drey, nimekukosea. Umechoma mazingira yangu mzee. Drey, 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 nisamehe Drey. Drey, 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 mimi sikuwa rafiki yako Drey. Nimekosea.
Nini?
Mwanangu, ulichokiona pale na mimi yani wewe. Hivi nilichokiona mimi na wewe umekiona hicho.
Nilidhani peke yangu. Mwanangu,
Kuna watu wanazungukaga.
Serious hiyo.
Vijana vipi?
Ah, safi.
Wewe tukae kidogo na tupeane mawazo. Na nyinyi vijana wage mnakuwa na mawazo fulani inaweza vikatusaidia.
Ndio mzee.
Sawa sawa. Sasa nyinyi sasa hivi ndo mnakuwa sasa hivi.
Ndio.
Sasa kwa mfano labda kwenye haya maisha ikatokea mmoja wenu kati yenu hapa anapewa uwezo na nguvu, yaani ana mamlaka fulani ya kuweza kuchukua uhai wa mtu au kumwachia, unaweza kufanya hicho kitu?
Yaani sasa inategemeana na huyo mtu yupoje. Kwa mfano ni mtu gani, yupoje, ni nani yani.
Yaani faza maana Unamaanisha kuondoa duniani au kumfanyaje?
Wekea pengine mfano.
Eh, ndio kumuua. Yaani wewe ndo una mamlaka hayo. Sasa unaweza ukamwacha na pumzi au ukamtoa.
Sawa mzee, sisi tumekuelewa.
Huyo ni nani yani? Kwa mfano.
Yani kwa mfano mzuri, yani sio kama mfano tu. Kwa mfano huyu Dre, mimi nikasema tu bwana huyu sasa hizi Dre huyu aondoke.
Huyu mbona huyu tu huyu.
Sasa Hata ningekuwa ni mimi, ningemtoa.
ndio.
Chapu tu.
Huyu ningemtoa.
Ana faida gani?
Sasa unaweza kukuta unapewa mamlaka afu kisha mtoa wewe unakuwa uko safi kabisa kwa mambo mengine.
Unakuwa na hela, unakuwa na mambo mengine yanaendelea. Yaani kwa huyu
hilo jambo, huo ni mfano au ni jambo ambalo linatokea?
Huu ni mfano, nimetoa tu kama mfano. Ili nipate na nyinyi mawazo yenu.
Vipi? Kama kwa akili zangu, kwa mfano ndo mtoto mwenyewe kama huyu. Chapu tu.
Yaani ningeoa mimi, natoa mmoja
ni yani
wengine waweze kukaa vizuri. Ila Dre pasua kichwa.
Sana.
Dre anapasua sana kichwa.
Sana. Umeona?
Huyo ndo kuondoka huyo kama inawezekana.
Eti.
Huyo ndo kuondoka kama ingewezekana.
Wewe vipi umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa?
Mambo.
Poa.
Sasa ndo nini?
Ndo nini nini?
Babako ndo ashaamua.
Sasa kama baba yangu ndo ananifanyia mimi maamuzi, wewe tutaona.
Sasa subiri. Yeye ni babako wewe au babangu mimi?
Baba. Kama ni baba yako baba.
Bro! Sio lazima lakini.
Ila ulikuwa tu mfano bwana. Vijana msije mkachukulia sasa kama ni kitu serious sana. Hamna bwana.
Nani amenipa hela hizi? Hizi kesi zilikuwa zangu hapa nishachanganya. Mbona mchanganya hapa? Nipe 5,000 mbili, moja ya kwangu. Sasa sijui ya kwako ipi, ya kwangu ipi.
Itakuwa zote za kwako.
Umeona sasa?
Kama nasema udogo basi, huyu mtoto pasua kichwa. Yaani wewe 5,000 ujue hivi 5,000 hivi, wewe 5,000 sawa.
Sasa wewe umesikia je, fanya kitu kimoja, mpe zote mzee wako. Alafu atakubali.
Sasa mpeje zote na wewe na mpeje zote mzee na wewe.
Ngoja kwanza hapo.
Mimi nitafanya matumizi yangu. Nitakao baki ndo nitaenda nyumbani.
Wewe mbona mtata hivyo?
Ah, mtata vipi? Mzee tunaelewana.
Sasa unamuelewa wewe.
Twende kwanza mzee. Wenyewe si mpo.
Mimi ni mzee wangu. Unaona unanyanyua wako sasa, nimekaa na vijana wenzako sasa watu ni zao kunyanyua. Mbona mtoto kwa kichwa?
Basi kae baba.
Mbona kwa kichwa sana?
Kae baba.
Jamani, huyu mtoto mnamwelewa nyinyi kijana mwenzenu kwa kweli? Yaani baba yake anamwambia twende twende fa twende fa. Ndio mnavyoishi siku hizi vijana. Kweli jamani?
Bala mzee.
Ah, mtoto ataswa kichwa. Umepeleka kuna kitu nilichokwambia? Umeshakipeleka?
Chapeleka.
Ah, wewe endelea na hayo mambo yako. Ila haya ni ya dunia. Mimi kama Nimeshauri kama mtoto mpumbavu kama wewe.
tukae tuongee, mbona ondoka?
Mtoto ambaye uelewi.
Sawa mzee.
Wewe kuchanganya 5,000 sijui ya nani ya nani 5,000 kati ya 5,000 zote ni moja. Au 5,000 nyingine ni nyekundu.
Fanya matumizi yangu, change itabaki
Bwana wewe umezoea ubishi wewe kaa. Ila dunia itakufunza.
Mzee na mzazi babu.
Huyu dunia itamfunza.
Samehe.
Huyu ila mngekuwa mnaishi naye mtamfahamu.
Utamwelekeza.
Wewe kaa baba, endelea na wewe maisha yako ambayo unayataka. Bora tu vijana wenzako kidogo wana heshima. Ah, mtoto kwa sababu ila dunia itakufunza.
Alafu mzee,
Utaona ulimwengu utakufunza.
akili kwenye kichwa.
Huyu bwana huyu mtoto ni bwana, endelee kubaki vijana.
Sawa mzee.
Mbadilisheni hicho kichwa, dunia itamponza yeye.
Bi, naomba upumzike kwa amani.
Kendi, wewe ni mwanamke safi sana Kendi, wewe ni mwanamke safi sana, una moyo safi, una upendo wa kweli. Mimi nitapumzika, lakini naomba ukaishi kwa amani, naomba ukaendelea na maisha mengine, usahau kuhusu mimi, na hiyo kofia itabaki kama kumbukumbu yangu kwako. Baki nayo. Asante sana Kendi, nikutakie maisha mema.